Mbili baada ya hospitali ya Kirinyaga kumulikwa kwa hali mbaya ya uchafu katika hospitali hiyo, serikali ya kaunti hii leo imekuwa mbioni kujaza nafasi ya waziri wake wa afya kufuatia kujiuzulu kwa daktari aliyeshikilia nafasi hiyo tangu mwezi Februari.
Baada ya hospitali ya rufaa ya Kerugoya kugonga vichwa vya habari kutokana na hali duni ya usafi,
Maybe in case to give you this position. How?
wabunge katika serikali ya kaunti ya Kirinyaga walilazimika kuandaa mahojiano ya kutafuta waziri wa afya katika kaunti hiyo.
How long will it take for you to fix the problem that you're having in our health sectors, especially Kerugoya referral hospitals and other health centers?
Hii ni baada ya aliyekuwa waziri wa afya Daktari Agnes Gachoki kujiuzulu mapema mwezi Februari mwaka huu, ikidaiwa kuwa utendakazi wake uliingiliwa na baadhi ya wakuu serikalini humo, licha ya yeye kupendekeza baadhi ya mabadiliko katika sekta ya afya katika kaunti hiyo. Pengo hilo hata hivyo limesemekana kuwa ndio kielelezo kikuu kwa kudorora kwa sekta ya afya katika kaunti hiyo, ambayo ilijidhihirisha zaidi katika hospitali ya Kerugoya.
And the whole county, it has broken down. Health service delivery has broken down. Umesikia mpaka kutoka kwa lab ya kwamba kuna mashini zenye hazifanyi kazi pia, so kuna hiyo shida kubwa.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kirinyaga kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, hali ya usafi katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya huenda ilikuwa ni njama ya baadhi ya wafanyakazi baada ya wenzao 300 kuachishwa kazi mwezi uliopita. Kwa sasa hospitali hiyo inaonekana kurejea ilivyokuwa hapo awali, macho yote yakiwa yameangazia iwapo itasalia kuwa hivyo kwa siku za usoni. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.